Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli kuondoka kwake Dr. Kibuta ni pengo ambalo ni kubwa sana. Kubwa sana najua kwa familia yake, lakini kubwa sana pia kwa kampuni yake ya uwakili.
Heshima, pamoja na kwamba yeye namba yake kama unavyoiona namba 623, alikuwa ni kwa Kiingereza tunasema senior, lakini ni wakili mzoefu wa muda mrefu. Lakini alikuwa hata akikutana na mtu ambaye ni wakili namba yake namba 10,000 anamuita land friend. Hiyo ndio taaluma yetu ya kiwakili inavyotupa ufanisi katika mahusiano mazuri baina yetu.
Ilikuwa ni simu moja tu kumpigia Dr. Kibuta katika kufanya kutusaidia shughuli ya chama kama semina, mikutano na shughuli mbalimbali, na akaitikia wito bila kuwa na pingamizi lolote. Na kama chama pia tutamkumbuka sana Dr. Kibuta kwa kujitoa kwake. Ni miongoni mwa wanachama wakongwe na wachache ambao yeye hakuwa katika chanzo cha mitafaruku au matatizo ya chama, bali alikuwa ni miongoni mwa wanachama ambao ni sehemu ya utatuzi.
Umezima kama mshumaa, historia umetuachia. Lala salama shujaa. Hivi ndivyo naweza kusema mara baada ya kupokea taarifa ya kifo cha wakili mkongwe Dr. Kibuta Ong'wamuhana aliyewahi kuwa rais wa TLS mwaka 2004 na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TLS mwaka 2017 2018. Umaarufu wake ulitokana na kazi kubwa ya kuendesha uchaguzi wa Tundu Antipas Lissu ulioamsha hisia kubwa nchini Tanzania kutokana na kundi kubwa la vijana mawakili kujitokeza kwa wingi jijini Arusha na kupiga kura. Pia ni uchaguzi uliokuwa na changamoto nyingi, lakini alizikabili kishujaa na kuhakikisha uchaguzi wa haki unafanyika.
So I'll read the polling in respect of the four remaining candidates. Godwin Makongo polled 23 votes. Francis Stola, 64 votes. Victoria Mandari, 176 votes. Tundu Lissu, 1,411 votes. By those results, Tundu Lissu has been elected to the position.
Sasa kipindi ambacho umekitaja mwaka 2017 na 2018 vilikuwa ni vipindi vigumu sana katika maisha ya TLS ya uongozi. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2017 uchaguzi ule alichaguliwa Bwana Tundu Lissu kuwa rais wa Tanganyika Law Society. Baada ya uchaguzi ule kukawa mpaka na mabadiliko ya sheria. Mabadiliko ya sheria yalikuja yakisema kwamba viongozi wasiwe wanasiasa. Kwa maana hiyo, wakati wa uchaguzi ule alichaguliwa kihalali na alipita kwa sababu alikuwa na sifa zote, na watu walikuwa wanalalamika, kwa nini mnamchagua huyo? Walikuwa hawaelewi kwamba alikuwa anatimiza sifa. Sisi kamati ya uchaguzi tunaangalia sheria. Je, huyu anayegombea katimiza sifa? Nitakupa mfano mmoja. Kuna mgombea mmoja aliwahi kuleta ombi lake, sitomtaja jina, lakini sheria inasema kwamba mgombea lazima awe ametimiza miaka 10 katika nafasi hiyo, miaka 10 katika wanachama wake wa TLS. Sasa yeye alikuwa hajatimiza, pamoja na kwamba alikuwa mtu maarufu, tukamwengua. Simply hajatimiza sifa za kanuni na sheria.
Kwa hiyo kamati inaangalia sheria inasemaje, kanuni zinasemaje, na mimi naulizwa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili, je, katika mikutano iliyopita mgombea huyu mambo yake ya maadili yalikuja kwenu? Kwa hiyo kama alikosea kimaadili tunasema na tunamuondoa. Kwa hiyo Kibuta, marehemu Kibuta alisimamia vizuri sana uchaguzi, alisimamia vizuri sana kamati. Tukafikia maamuzi kwamba anagombea na akapita, na kwa kweli kipindi chake alichokaa kama rais amejitahidi sana kubadilisha mambo mengi katika TLS. Sio kidogo, ni matatizo makubwa, na TLS ilishatoa tamko kusikitishwa na kitendo kama kile. Inakuwaje katika nchi kama hii watu wasiojulikana wanaonekana katika maeneo wanayokaa wabunge? Watu wasiojulikana wanakaa katika maeneo ambayo yanalindwa na polisi wa Tanzania, wanamiminia risasi zaidi ya 18 kwenye gari la rais wa TLS. Haya mambo ni mambo ambayo kwa kweli yalitushangaza sana.
Nimemfahamu pia marehemu Kibuta kama mwanasheria mahiri sana ambaye alikuwa ni mtaalamu mkubwa sana wa masuala ya kodi, sheria za kodi. Yeye alikuwa anafundisha pia somo hilo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ingawa mimi hakunifundisha hilo somo. Lakini zaidi ya kwamba alikuwa mwalimu wa sheria za kodi, lakini pia alikuwa ni wakili ambaye alibobea sana katika upande huo, mmojawapo kati ya mawakili ambao walikuwa wanaifahamu sana sheria ya kodi hapa nchini. Lakini zaidi ya hivyo, Dr. Kibuta pia aliwahi kuwa kamishna wa kodi. Kwa cheo hicho alikuwa ni kama kamishna mkuu wa mamlaka ya kodi Tanzania, kwa mfano TRA, nchini Papua New Guinea. Kwa hiyo alikwenda kule akiwa baada ya kumaliza masomo yake ya masters, na aliteuliwa kuwa kamishna wa kodi wa Papua New Guinea na akafanya kazi kule kwa muda mrefu. Kwa hiyo licha ya kwamba ni wakili na mwalimu wa sheria za kodi, lakini pia alikuwa mtaalamu ambaye alishawahi kushika nafasi kubwa sana ya juu kabisa katika utawala wa kodi katika nchi ya nje. Papua New Guinea iko maeneo ya Australia huko. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anaifahamu sana sana sheria za kodi. Nimemfahamu pia marehemu Kibuta kama mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele sana katika masuala yanayohusu chama cha mawakili wa Tanganyika. Yeye alipata kuwa rais wa TLS mwaka 2004 mpaka 2005, na wakati huo mimi nikiwa wakili wa kujitegemea, na katika uongozi wake TLS ilipiga hatua kubwa sana katika kukua kama chama cha wanasheria. Wakati huo ilikuwa bado ina wanachama wachache sana, na kwa hiyo ilikuwa haionekani kama vile ambavyo TLS inaonekana sasa hivi. Lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao aliiweka katika kiwango ambacho kilikuwa kinaelekea kukua, na baada ya yeye nafasi yake ilichukuliwa na wakili Charles Rwechungura ambaye naye alifanya kazi nzuri sana kuikuza TLS. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2007 wakati wakili Rwechungura akiwa amemaliza muda wake, na wakati huo kwa ghafla sana akasema kwamba hataendelea kugombea. Marehemu Kibuta alikuwa naye ni mtu mmojawapo ambaye alinishawishi sana nichukue nafasi hiyo ya urais wa TLS. Lakini mwaka ule kwa kweli nilishindwa kukubaliana na ushawishi wake na wengine, na badala yake nafasi ile ikachukuliwa na sasa Mheshimiwa Jaji Joaquim de Mello. Mwaka 2008 nikawa niko tayari sasa kuwa rais na nikagombea urais wa chama cha TLS Na nikaweza kuwa rais wa TLS kwa misimu miwili. Nikiwa rais amenisaidia sana kwa kweli. Kwanza kwa sababu ya uzoefu wake wa masuala ya uongozi wa TLS, lakini pia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kazi ya uwakili na alikuwa anapenda sana kuhakikisha kwamba mawakili wanapata nafasi ambayo itaonesha umuhimu wao katika jamii na jinsi gani wao pia wanavyoweza kutoa mchango wao katika masuala ya kisheria na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli alinisaidia sana wakati huo. Lakini zaidi ya hapo, baada ya pale, hata yeye baada ya kuwa amemaliza muda wake kama rais, aliendelea kuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na TLS. Yeye kwa wakati fulani aliwahi kuwa pia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TLS ambayo inahitaji mwenyekiti wake lazima awe aishapata kuwa rais wa TLS. Kwa hiyo nayo alifanya kazi vizuri sana hiyo. Na nakumbuka changamoto nyingi ambazo zilitokea wakati akiwa rais, mojawapo ikiwa wakati ambapo ilipelekea kuchaguliwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kama rais wa TLS, na alifanya kazi yake vizuri sana.
Kwa baadhi ya mawakili waliofanya naye kazi, wanaeleza kuwa wakili mwandamizi Dr. Kibuta alivyojitoa bila kujali cheo chake wala elimu yake.
Dr. Kibuta alikuwa ni a very strong mentor na mawakili wengi sana wamepita chini yake. Na mimi binafsi nimefanikiwa kufanya kazi kwa karibu sana na Dr. Kibuta katika kampuni ya mawakili ya Clyde & Co, na pia wakati akiwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TLS. Naweza kuongea machache kuhusu Dr. Kibuta, na moja, kama mentor kwa mawakili wengi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda mawakili wafanikiwe, na hii ni both professionally and financially. Na pia Dr. Kibuta alikuwa ni a confidant, alikuwa ni yule senior lawyer ambaye unaweza ukamkimbilia ukipata changamoto mbalimbali za maisha, na akakushauri kwa hekima na busara ya hali ya juu. Na pia kama mwanachama wa Tanganyika Law Society, nilifanya naye kazi kwa karibu sana wakati akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Alionyesha uongozi imara, alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo asiyeyumbishwa. Alisimamia alichokiamini na katika maamuzi ambayo aliyafanya.
Nitamkumbuka zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2017. Katika uchaguzi ule ulikuwa ni uchaguzi ambao ulivuta hisia za wananchi na kada mbalimbali katika nchi hii. Ulikuwa ni uchaguzi wa rais ambaye alishinda alikuwa ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Dr. Kibuta alikuwa ni mwenyekiti wa ile kamati ya uchaguzi na aliweza kusimama kama mwenyekiti bila kuangalia wanachama wamegawanyikaje, kwa sababu katika ule uchaguzi pia wanachama walikuwa wamegawanyika kutokana na itikadi za kisiasa ambazo wagombea wawili wakubwa walikuwa nazo. Katika uchaguzi huo, marehemu Dr. Kibuta aliweza kusimama na kusimamia sheria na miongozo ya uchaguzi wa chama chetu bila kuonyesha upande wowote na bila kuonyesha uoga. Aliweza kusimamia vizuri ile kamati na kamati ilifanya kazi nzuri. Katika uchaguzi ule, kamati ya uchaguzi ya Tanganyika Law Society ilijijengea heshima kubwa, ambapo mpaka leo ninaweza kusema kamati ya uchaguzi ya Tanganyika Law Society ni miongoni mwa kamati zinazoheshimika na zenye nguvu sana. Na hiyo yote ni kwa sababu yeye Dr. Kibuta Katika ule uchaguzi ambao ulionekana ni uchaguzi ambao una ukinzani na uchaguzi ambao ulileta watu wengi hadi nchi za nje walikuwa wanaufuatilia, yeye alionyesha msimamo. Jina lake alitaka lifutike katika vitabu vyetu tukiukumbuka ule uchaguzi wa mwaka 2017. Nitamkumbuka marehemu Dr. Kibuta kwa sauti yake. Alikuwa na sauti ya kipekee. Tunaweza kusema ilikuwa ni sauti ya mamlaka. Wanachama wengi sana walivutiwa na semina zake, walivutiwa na akiongea katika mikutano kwa sauti yake. Ilikuwa ni sauti ya mamlaka ambayo chochote alichokuwa akikisema wengi walivutiwa nacho na kukifuata. Sisi Secretariat ya Chama cha Wanasheria Tanganyika Law Society tunaweza tukasema kwamba ni msiba mkubwa. Tumempoteza mwanachama wetu ambaye alikuwa mbali na kuwa mwanachama mkongwe, alikuwa ni mwanachama mwenye mchango mkubwa sana katika kukijenga chama chetu. Tutamkumbuka sana marehemu Dr. Kibuta, na yale ambayo aliyaacha tutayaenzi na kuyaishi, kwani alikuwa ni mwanachama ambaye alijitolea sana kwa chama chake. Na ninapenda tu kuwaambia au kuambia wanachama wetu kwamba katika kumuenzi marehemu Dr. Kibuta tuige mfano wake wa kujitolea kwa chama. Wanachama tuwe sehemu ya kutatua changamoto za chama na kukijenga, na tusiwe sehemu ya kukibomoa au kukisambaratisha.
Kitu gani hasa cha kujifunza kwa Dr. Kibuta enzi za uhai wake?
Kwa hiyo najua pia na kampuni hizo zitakuwa zimepata pengo kubwa sana. Na Law Society kama chama, lakini na jumuiya ya mawakili kwa ujumla na wanasheria wote, sio tu wale ambao wanafanya kazi ya uwakili, lakini nina uhakika hata upande wa mahakama kwa mfano, ambao ni moja kati ya mihimili inayoshughulikia masuala ya utendaji haki na kwa vyote vile inafanya kazi kwa karibu sana na wanasheria, nayo pia itakuwa imepata pengo kubwa sana kutokana na kufariki kwake. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii kutoa pole nyingi sana kwa familia, kwa wale ambao wamefanya kazi naye, kwa wale ambao walikuwa hawakufanya kazi naye lakini wanamfahamu, na ambao hawamfahamu, kwa namna moja ama nyingine watakuwa wameguswa na kifo cha marehemu Kibuta.
Sana. Lakini tumwangalie Mwenyezi Mungu anasema nini. Hiyo ni njia tu ya kupitia kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kule tulikotoka ndiko tutakakorejea. La pili, natoa simanzi kwa wanataaluma mawakili kwa kumpoteza ndugu yetu, kaka yetu, rais mstaafu wa Tanganyika Law Society, ambaye kwa kweli ilikuwa ni kimbilio la wengi, tukipata matatizo mengi tunakimbilia kwake. Kwa hiyo natoa simanzi, natoa pole. Mwenyezi Mungu atatusaidia, atampeleka mahali panapostahili, na sisi pia tutaishi kwa amani.
Tutajifunza na tutaendelea kujifunza katika mema yote yale aliyoyafanya. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Dr. Kibuta aliishi katika hili, alilitenda kwa vitendo, alijenga TLS katika nyakati zote za shida na raha. Alikuwa ni chanzo cha kutatua na kuijenga TLS. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Dr. Kibuta. Tunawapa pole wote walioguswa na msiba huu, familia yake, watoto wake, zaidi yote wanachama wote wakongwe waliosoma naye, waliofanya nao kazi, pamoja na young lawyers wote ambao walikuwa wanamuona Dr. Kibuta kama ni role model wao. Tunawapa pole sana na daima tutamwenzi.
Wakili mwandamizi Kibuta alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1953 na amefariki Afrika ya Kusini tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2021 alipokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake, Dr. Kibuta alikuwa mmoja wa waanzilishi wa FK Law Chamber Akiwa na Profesa Florence Luoga ambaye kwa sasa ni gavana wa Benki Kuu nchini Tanzania. Profesa Angela Mapunda pia ni mwanzilishi wa FK Law Chamber, lakini baadaye alikwenda kuanzisha law firm yake iliyokwenda kwa jina la B&Ako Law. Dr. Kibuta pia aliwahi kuwa mwalimu wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.